Pili, tunamwambia Mungu ni ya kwamba ikiwa kuna chochote katika mioyoni mwetu wiki hii ambacho wewe haukukipanda, tunaomba ukakiondoe, ili tunapokuabudu tukuabudu Jehova, mioyo yetu ikiwa safi na mioyo yetu ikiwa haina mizigo yoyote, kama jinsi maandiko yanasema ya kwamba nileteeni mizigo yenu nami nitawapumzisha. Nataka pia ufanye hilo ombi kabla tuabudu, tuambie Jehova, kabla nikuabudu mimi ninakuletea mizigo yangu ili Mungu ukanipumzishe. Ninakuletea mizigo yangu ili Jehova Jire nitakapokuabudu nisikuabudu nikiwa na mizigo. Siufunge macho tufanye hilo ombi tatu. Ya kwanza, ambia Mungu, ninapokuabudu asubuhi ya leo ninaliinua jina lako, maana umekuwa pamoja nami kutoka Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Nimeona wema wako na fadhili zako, na ikiwa Mungu amekuwa pamoja nawe, si ufungue mdomo umwambie thank you God because you have been with me from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. Wema wako, fadhili zako zimenitosha Jehova. Asanti Jehova, maana nilifanya makazi zangu. Asanti Ebeneza, maana nilisafiri na magari zilizotengenezwa na mikono ya binadamu. Asanti Ebeneza, maana Jehova nilikuita kila siku Jehova, na wema wako umenitosha wiki mzima. Tazama Jehova, umeona ni vyema nihesabike katikati ya wale ambao watatoa ibada asubuhi ya leo, wale ambao watakuabudu asubuhi ya leo katika malangoni mwako. Nitakapotoa ibada yangu asubuhi ya leo, hili ndilo ombi langu Jehova, ya kwamba ibada yangu Jehova ikakubalike katika jina la Yesu Kristo. Usifungue mdomo ufanye tu hilo ombi kabla tuabudu. Mwambie Jehova, this morning in the name of Jesus, ibada ambayo nitakutolea asubuhi ya leo, natamani Ebeneza ikakufikie kama manukato katika jina la Yesu Kristo. Natamani Ebeneza nitakapokuabudu asubuhi ya leo, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea Jehova na kubondeka mbele zako. Ombi langu ni kama lile Daudi aliomba akasema ya kwamba Jehova, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na wa kubondeka mbele zako, ili nitakapokuabudu asubuhi ya leo in the name of Jesus, ni kuabudu moyo wangu ukiwa msafi katika jina la Yesu. Ombi la pili, ambia Jehova, nitakapokuabudu asubuhi ya leo, ninatamani Ebeneza ya kwamba ikiwa kuna chochote ambacho kiko moyoni mwangu haukukipanda Jehova, kiondoe Jehova. Lakini zaidi ya yote, kama jinsi uliandika katika maandiko yako ya kwamba nyinyi wote mlio na mizigo mizito nileteeni, nami nitawapumzisha. Ambia Bwana hilo ombi asubuhi ya leo, mwambie kabla niabudu asubuhi ya leo, ombi langu la pili ni ya kwamba Jehova, moyo wangu sitamani ni kuabudu nikiwa na mizigo Jehova, nipumzishe Jehova. Chukua mizigo hii kabla nikuabudu Jehova, ili nikaweza kujiachilia kwako in the name of Jesus.